Naungana na taarifa kwamba miamba wa ligi kuu ya soka FKF Gor Mahia hivi karibuni huenda wakacheza mechi zao za nyumbani katika uwanja wao wa kibinafsi baada ya waziri wa habari Eliud Owalo kusema hatakisaidia klabu hicho kupata uwanja wao. Kwa muda sasa, Kogalo imekuwa ikicheza baadhi ya mechi zake za nyumbani katika uwanja wa Nyayo na Kasarani ambavyo vina uwezo wa kustahimili mashabiki wengi wa timu hiyo.
Miamba wa soka humu nchini Gor Mahia wamepata afueni ya safari zao baada ya kupokea basi ya thamani ya shilingi milioni 20 kutoka kwa waziri wa habari Eliud Owalo. Aidha, timu hiyo huenda ukanufaika hata zaidi baada ya waziri Owalo kuahidi watawasaidia kupata uwanja wa kibinafsi utakaoandaa mechi zao za nyumbani.
Now we want to go a notch higher. We have a bus. The next stop is for us to get a clubhouse and a stadium.
Bingwa hao mara 20 wa ligi kuu humu nchini wamepokea basi hilo baada ya kupoteza basi lao la awali.
I now want to officially hand over this bus to Gor Mahia, and I request the players to now get inside the bus. This bus is now for the club from today henceforth.
Aidha, Gor Mahia pia itakuwa na starehe itakapoelekea huko Moroni kucheza mechi yao ijayo ya ligi kuu katika muda wa siku 15 zijazo. Stella Onyango, Dira ya Magwiji.